Penda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tuweze kukutana siku hii ya leo hapa Shinyanga. Lakini nawashukuru sana watu wa Shinyanga kwa makaribisho makubwa sana, watu mmefurika sana, asanteni sana. Kwa kweli nimefurahi sana kwa makaribisho haya. Kama mnavyofahamu, tangu kuanza kwa mwaka huu dunia imekuwa kwenye taharuki kubwa kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa korona. Lakini tunamshukuru Mungu amefanya maajabu kwa nchi yetu na leo tumeweza kukutana hapa bila tatizo lolote. Ninawashukuru Watanzania wote, ninawashukuru viongozi wote wa dini wa madhehebu yote kwa jinsi tuliposimama imara na kumtanguliza Mungu katika kuondoka kwa ugonjwa huu. Asanteni sana ndugu zangu wa Shinyanga. Ndugu zangu wa Shinyanga, mwaka 2015 mliniamini na kunichagua niwe rais wenu. Nafarijika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshirikiana wote katika shughuli mbalimbali katika kuhakikisha kwamba taifa letu linaenda mbele. Nakumbuka ndugu zangu wa Shinyanga, katika swala la afya tumekamilisha ujenzi wa awali wa hospitali ya rufaa kwa kutoa fedha bilioni 2 na tayari tumeleta bilioni zingine 1.9 kuanza awamu ya pili itakayohusisha jengo la huduma za uzazi. Tumejenga pia hospitali za wilaya 2, Shinyanga na Ushetu, kwa shilingi bilioni 3.6 na kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Msalala ambapo mpaka sasa hivi tumetumia shilingi milioni 634. Tumejenga vituo vya afya 11 kwa shilingi bilioni 4.2 pamoja na zahanati 28 kwa shilingi bilioni 2.08. Tumeongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 4.9 hadi bilioni 16.1. Tumeajiri watumishi wa afya 347 na kujenga nyumba za watumishi wa afya 20 kwa shilingi bilioni 1.5. Haya ninayoyasema tumeyafanya katika mkoa huu wa Shinyanga. Shinyanga oye! Miradi hiyo yote imegharimu shilingi bilioni 31.9. Kuhusu elimu yamezungumzwa mengi, lakini nataka kuwaeleza katika swala la kutoa elimu bure tumeshatoa mpaka sasa hivi bilioni 29.9. Kuhusu maji tumetekeleza miradi mikubwa 6 ikiwemo mradi wa Mwakitolyo, mradi wa maji wa Maswangwa, mradi mwingine wa Sumai na Mwamala, mradi wa maji wa Kagongwa Isaka, mradi wa maji wa Msalala Nyang'hwale na mradi wa maji wa Mwadui Mhunze Maganzo hadi Kishapu. Miradi hii imegharimu shilingi bilioni 60.8. Ndugu zangu wana Shinyanga, nimeona nihitaje hii miradi kwa sababu mlioko hapa pamoja na viongozi wenu wametoka katika maeneo hayo na ninyi ndiyo mashahidi. Tumepeleka pia katika vijiji 42 kuhusu maji. Aidha, tumetekeleza mradi mingine midogo midogo kwenye vijiji 64. Haya tumeyafanya kwa sababu mlitutuma na ndiyo maana tumekuja leo kujieleza hapa. Najua miradi mingine mingi mnaijua ninyi mahali mnakotoka. Kuhusu umeme, ndugu zangu wananchi wa Shinyanga, tumekamilisha mradi mkubwa wa kusafirisha umeme kutoka Iringa, Dodoma, Singida hadi Shinyanga. Na umeme huu tutakapomaliza mradi mkubwa wa Stiegler's, ule mradi wa Nyerere, Tutaunganisha kwenye gridi hii. Kwa hiyo itafika mahali kwamba swala la umeme litakuwa ni ndoto, kwa sababu umeme utakuwepo. Hata ninyi ndugu zangu wa Shinyanga mmekuwa mashahidi, siku za nyuma hata tatizo la umeme limekuwepo kwa kiasi kikubwa. Aidha, tumepeleka umeme kwenye vijiji 136 kwenye mkoa huu wa Shinyanga. Kuhusu barabara, ndugu zangu wa Shinyanga, tumekamilisha barabara ya Mwigumbi Maswa kilomita 50 kwa kiwango cha lami. Lakini pia tumetenga barabara nyingine za lami zenye urefu wa takriban kilomita 20 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa huu ikiwemo Bubiki, Kahama, Sorwa, Nyandekwa, Mwande, Kahama, Tulole, Busoko, Buyanga pamoja na Ushetu na maeneo mengine yote ambayo mengine yako kwenye mpango wa kuanza kushughulikiwa katika kipindi cha miaka 5 mingine kama tutachaguliwa. Kuhusu kilimo na mifugo, ndugu zangu, yako yaliyofanyika mengi. Ukiondoa masuala ya kusamehe kodi zaidi ya 114, tumejenga mabwawa ya kumwagilia na kufuga samaki, malambo na majosho, vituo vya kunenepesha mifugo, tumetoa chanjo kwa mifugo na pia tumejenga machinjio ya kisasa. Moja ina uwezo wa kuchinja wanyama 500 na nyingine itakuwa na uwezo wa kuchinja wanyama 100. Viwanda, ahadi yetu kubwa wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2015 ilikuwa kujenga uchumi wa viwanda. Mtakumbuka mpaka sasa hivi tumeshajenga viwanda zaidi ya 4,000, 8,477 katika nchi hii, lakini bado tunaendelea na masuala mengine mengi. Ndugu zangu wananchi wa Shinyanga, leo nimefika hapa Shinyanga tangu jana na makaribisho ni lazima niseme kwa dhati kabisa yalikuwa mazuri sana. Ninawapongeza sana na kweli ninajisikia vizuri. Katika kipindi cha miaka 5 tumehangaika wote. Yapo tuliyoyafanya na ni vigumu kuyataja yote hapa. Ninyi ni mashahidi. Mwenyekiti hapa ameelezea kuhusu masuala ya elimu bure. Katika umeme tumejitahidi kupeleka katika vijiji mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika nchi nzima vijiji zaidi ya 9,570. Ukijumlisha vijiji vilivyobakia katika nchi nzima ya Tanzania ni vijiji 2,600. Hatuwezi kushindwa kupeleka umeme katika vijiji vilivyobakia kwa Tanzania nzima kama mtatuchagua. Na ndiyo maana tumekuja kuomba hapa. Ndugu zangu wa Shinyanga ni mashahidi katika mambo mengi. Hata treni, wakati tunaingia madarakani hapa, treni ilikuwa ni shida kufika hata hapa Shinyanga. Tumefanya ukarabati katika njia ya reli na kwa sasa hivi tuna mipango mikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza ya kuanza kujenga reli ya kisasa kutoka Isaka Shinyanga hadi Mwanza, na tenda zimeshatangazwa. Tulianzia Dar es Salaam kuja Morogoro, tukatoka Morogoro kuja Makutopora Dodoma, jumla ya trilioni 7.06 zinatumika. Sasa tenda tumeshatangaza kwa upande huu ili tukakutane na ile ya Makutopora inayotoka Dar es Salaam. Treni hii ni ya kisasa, ni zile treni ambazo zinaonekana Ulaya. Treni inayokimbia kwa zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo akuinga hena ako ja Shinyanga ruru Dodoma ikubikupyanja tu. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Na ndiyo maana ndugu zangu wa Shinyanga nimekuja hapa kwa upendo mkubwa kuwaomba tena kura zenu. Tumekuwa pamoja katika shida, lakini tumekuwa pamoja katika raha. Tuliyoyafanya ni mengi. Na katika nchi yoyote au chama chochote kinachoweza kujitangaza, lengo lake kubwa Ni kutengeneza ahadi ambayo itaweza kuwahudumia wananchi. Sisi Chama cha Mapinduzi tumekuja na ilani ya uchaguzi zaidi ya kurasa 303. Na hii ilani ya uchaguzi ndiyo mimi pamoja na wabunge na waheshimiwa madiwani watakuwa na jukumu la kuyatekeleza yaliyomo humu. Nitoe tu mfano kama mtanivumilia kidogo, yaliyomo katika ilani hii angalau niyasome yanayohusu Shinyanga tu. Kwanza, katika ukurasa wa 31 unazungumza juu ya kuimarisha vyama vya ushirika. Ninyi hapa Shinyanga ni mashahidi, tumekuwa na vyama vyetu vya shirika na kadhalika. Tunataka vyama vya ushirika viende katika spidi hiyo hiyo tuliyokuwa nayo zamani. Katika ukurasa wa 35 unazungumzia juu ya ujenzi wa magara na vihenge vya kisasa vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 250,000 na umeshakamilika kwa baadhi ya halmashauri, na halmashauri hizo pamoja na zingine katika nchi ziko Babati yenye tani 40,000, Mpanda tani 25,000, Sumbawanga tani 40,000, Mbozi tani 20,000, Songea tani 50,000, Shinyanga tani 35,000 na maeneo mengine yametajwa katika kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ukurasa 35. Ukiendelea, na ndiyo maana nataka niwafafanulie yale yaliyomo kwenye ilani hii. Katika ukurasa wa 44, ukurasa wa 44 unazungumzia juu ya kujenga vituo vya kuchakata na kuhifadhi mazao katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Kigoma, Manyara, Mara, Mbeya, Tabora, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Singida, Shinyanga, Songwe, Tanga na Katavi. Yameelezwa hapa. Kwa hiyo nikiwaeleza kwamba katika kipindi cha miaka 5 mingine mkituchagua, tuna jukumu la kujenga viwanda vikubwa vya nyama, maana yake ilani ya uchaguzi imetoa maelekezo. Katika ukurasa wa 45 inazungumzia juu ya kushirikiana na wizara zenye dhamana ya viwanda na biashara kujenga na kuimarisha viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo yakiwemo mazao ya pamba. Na ninyi hapa Shinyanga ni wakulima wazuri wa pamba. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Linazungumzwa tena katika ukurasa wa 51 ni kuongeza uzalishaji wa mazao yatokanayo na mifugo yakiwemo ya maziwa kutoka lita bilioni 2.7 hadi wastani wa lita bilioni 4.5. Nyama nyekundu kutoka tani 690,629 hadi tani 790,000. Nyama nyeupe yani ya kuku tani 82,500 hadi tani 150,000. Lakini pia mayai na vitu vingine vyote. Ninyi hapa Shinyanga mtanufaika na hiyo mipango ambayo imewekwa kwenye ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu, yamezungumzwa pia masuala ya kuhamasisha ufugaji wa samaki katika maeneo yenye ukame nchini kutoka kwa mabwawa 153 hadi kwa mwaka 2015 hadi mabwawa 445. Na katika hilo mabwawa ambayo yametengwa na ambayo yanaweza kushughulikiwa katika hilo Shinyanga yako 103. Nimeona niyazungumze haya ili ndugu zangu msikie, ili msije mkasema kaleyo mpato aka bei ya mtwe.
Yameandikwa hapa, yako ukurasa wa 54. Mambo mengine ambayo yamepangwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yanayohusu Shinyanga ni kuhusu barabara. Barabara ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika katika nchi nzima ni kilomita 5974.2. Lakini katika maeneo ya Shinyanga barabara ambazo zimekamilika usanifu ambazo kwa baadaye sasa zitaanza kutangazwa tenda na kujengwa kwa kiwango cha lami ni pamoja na Geita Bukoli Kahama kilomita 107, Korandoto Lalago Mwanuzi Matara Oredieni Junction kilomita 328. Ninawasomea haya ndugu zangu, yako kwenye ilani hii, na ndiyo haya tutakayokwenda kuyatekeleza, na ndiyo maana tunakuja hapa kuwaomba kura ili haya yaliyomo humu tukayatekeleze, kwa sababu ndiyo mkataba kati ya sisi wateuliwa au wachaguliwa pamoja na wananchi. Lakini pia kuna Mwanangwa Misasi Salawe Kahama kilomita 149 yako ukurasa wa 66. Lakini pia barabara ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unaendelea katika nchi nzima ni kilomita 3342. Lakini kwa hapa barabara linalohusu ni hili la Mwanza hadi Shinyanga boda ambapo ni kilomita 102. Lakini pia mabarabara mengi yametajwa ya mikoa na ya wilaya ambazo ni vigumu kuyataja yote katika mkutano huu. Ndugu zangu, yale yatakayoanza kujengwa kwa ujenzi mpya ambapo tutakapoingia tu madarakani tunatakiwa tuanze kujenga ni hili barabara la Nkorandoto, Lalago, Mwanuzi, Matara, Oredieni Junction, ili watu wawe wanapasua tu hapa. Miaka mitano mliotupa tulitengeneza barabara ya kutoka Mwigumbi, Maswa, Bariadi mpaka Ramadi imekamilika. Tunataka tuipasue nchi. Haya yanahitaji watu wanaojua kutengeneza barabara. Na mimi ndugu zangu, si nilikuwa waziri wa ujenzi miaka 20. Ndiyo maana ninawaomba tena mniongeze miaka mingine mitano ili tukatimize haya ambayo yameahidiwa na yameainishwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini barabara nyingine ambayo nayo inatakiwa ianze mara moja kujengwa kwa kiwango cha lami ni ile ya Mwanangwa Misasi Salawe Kahama kilomita 149. Kwenye ilani iko ukurasa wa 74. Haya ni maagizo ya ilani. Kwa hiyo kila mgombea nikiwemo na mimi ninayegombea ninatakiwa nikayafanye. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Au ninawapotezea muda kuyataja yanayowahusu ninyi hapa? Nendere yuko tulira. Shinyanga oye! Barabara nyingine ni ile ya Solwa Old Shinyanga kilomita 65. Iko ukurasa wa 77 wa ilani ya uchaguzi. Barabara nyingine ni ya Kagongwa Bukoba Kahama kilomita 11.31. Hizi barabara ninazitaja ni zile zitakazojengwa kwa lami. Mambo ni mengi, lakini hapa pia inazungumzwa juu ya kuimarisha barabara zingine zenye urefu wa kilomita 175 kwa kiwango cha lami katika halmashauri za miji na manispaa 18 zikiwemo halmashauri za manispaa za Morogoro, Tabora, Moshi, Sumbawanga, Shinyanga, Songea, Singida, Musoma, Iringa, Bukoba, Lindi na Mpanda, na halmashauri za miji ya Babati, Kibaha, Korogwe, Njombe, Geita na Bariadi. Kwa hiyo napo pana pesa za kutengeneza barabara za mijini humo, na Shinyanga imo. Ndugu zangu, kuna swala la kuimarisha usalama wa watumiaji wa barabara kwa kuweka taa za umeme wa jua katika majiji 6: Dodoma, Mbeya, Mwanza, Tanga, Dar es Salaam, Arusha na manispaa 3 za Kigoma, Ilemela, Mtwara, halmashauri 18 za Morogoro, Tabora, Moshi, Sumbawanga pamoja na Shinyanga. Shinyanga oye! Haya yapo kwenye ukurasa wa 82 wa kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ni mengi yanayozungumzwa, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Yapo pia yanayozungumzwa juu ya ukarabati wa njia ya reli ya kati ambayo imekarabatiwa kutoka Dar es Salaam hadi Isaka kilomita 970. Lakini kinazungumzwa pia ya uandaaji wa programu ya usalama katika viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vitakavyohusika ni cha Mwanza, Songwe pamoja na Shinyanga na Bukoba. Lakini pia kuna ununuzi wa mashine 16 za ukaguzi wa abiria na mizigo katika baadhi ya viwanja, yani x-ray machines kwa viwanja vya ndege kile cha Julius Nyerere International Airport, kuna Kigoma, kuna Iringa, kuna Songea, kuna Bukoba, kuna Mafia, kuna Arusha, kuna Mwanza, kuna Songwe, kuna Mtwara, kuna Dodoma pamoja na Shinyanga na Kahama. Haya yako ukurasa wa 90. Yanayozungumzwa mwingine ni ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya Shinyanga na Sumbawanga, na pesa zipo, tenda zimeshatangazwa. Kwa hiyo baadaye mtaona ujenzi wa kiwanja cha Shinyanga kinatengenezwa. Tunataka Bombardier na ndege zingine tutakazonunua zitue hapa, badala ya wananchi wakitaka kusafiri lazima aende Mwanza kwanza akapande ndege. Mtakuwa mnapandia hapa hapa, na hili nawaambia kabisa, wala msiwe na wasiwasi. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Na hili liko kwenye ukurasa wa 91 wa ilani ya uchaguzi. Yako mengi miradi ya reli yako ukurasa wa 94, kwa sababu nataka niwasemee ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tunaanza ujenzi wa reli ya standard gauge kutoka Makutopora Tabora, Tabora Isaka na Isaka Mwanza. Wiki iliyopita tenda za kutangaza hiyo reli ya kilomita 250 kutoka Isaka Shinyanga hadi Mwanza, kilomita 250 zimetangazwa, na fedha zinazotumika pale ni matrilioni ya fedha, nafikiri zaidi ya trilioni 3. Mtakaofaidika na mradi huo ni ninyi vijana kwenda kufanya kazi, na hiyo ndiyo njia ya kutengeneza ajira. Ajira ni pamoja na kuwa na miundombinu imara yenye thamani kubwa, ambapo vijana, wakina mama, wakina baba watashiriki katika kufanya kazi. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula katika miradi hii ambapo ujenzi utaanza mara moja. Huu ni mwezi wa 8, Mwezi wa 9, nina uhakika kabla ya mwaka huu haujaisha, kandarasi mtamuona anaanza kufanya kazi na ataanzia katika section zote mbili. Shinyanga oi! Hili liko kwenye ukurasa wa 94 wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ukurasa wa 95 unazungumzia tena viwanja vya ndege. Umezotoa ufafanuzi wa ndani zaidi. Lakini unazungumzia pia ukurasa wa 99 unazungumzia juu ya umeme imara. Tumesema nchi yetu tunataka iwe na umeme wa kutosha. Na tutakapomaliza mradi wa Nyerere, wa bwawa la Nyerere, tutakuwa na umeme wa kutosha. Na kama unavyosema baba yangu, tutakuwa kama Ulaya. Lakini pia tutakamilisha utekelezaji wa awamu ya pili, yani phase 2, wa mradi wa backbone ambao unahusisha upanuzi wa vituo vya kupozea umeme vya Iringa, Dodoma, Singida na Shinyanga vyenye uwezo wa kilovolts 400, 220 na 33. Haya yako ukurasa wa 103. Ukurasa wa 105 unazungumzia juu ya madini. Yako mengi yamezungumzwa, nitasoma machache tu. Itakuwa ni kuimarisha mifumo ya kisera na kisheria ili kuwezesha wananchi wa taifa kwa ujumla kunufaika na utajiri wa madini na rasilimali zao. Tunataka madini haya yawanufaishe wananchi wa kawaida, na ndiyo maana tunaruhusu wananchi wachimbe wenyewe. Basabe Mwakitolyo mlikuwa mnafukuzwa, tukasema mnabaki pale pale. Tutaendelea wananchi wabaki kule kule ili waweze kutengeneza pesa. Tutaongeza kwa mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa kutoka asilimia 3.4 hadi ifikie asilimia 5.1 kwa mwaka. Tutaimarisha mazingira ya uwekezaji na usimamizi na uboreshaji wa mifumo. Tutawawezesha wachimbaji wadogo wadogo kwa kuwatengea na kuwapimia maeneo maalum ya uchimbaji na kuwapatia leseni pamoja na kuwawezesha upatikanaji wa teknolojia rahisi rafiki pamoja na mikopo itakayowasaidia kufanya kazi hizo za uchimbaji na mengine mengi. Yako ukurasa wa 105, ukurasa 106, yameendelea 107, yameendelea mpaka ukurasa wa 111. Tunazungumzia pia mali asili, yamezungumzwa mengi. Lakini katika mpango wa miji na vijiji yamefafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 118. Unasema kuwawezesha ujenzi wa miji ya kisasa na kupunguza makazi yasiyo rasmi kwa kuandaa mpango kabambe 22 katika miji ya Dodoma, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Musoma, Iringa, Shinyanga, Tabora. Shinyanga imo. Kwa hiyo hawakumya wesanga tu Shinyanga ya Kimaraka. Kuhusu hospitali nayo yamezungumzwa ukurasa wa 131 kwamba tunajenga hospitali 23 za rufaa za mikoa na zitakarabatiwa, zingine ziendelee. Shinyanga imetajwa ukurasa wa 131. Yanazungumzwa mengi ndugu zangu, mengi mengi mengi. Kuhusu miradi ya maji ya Ziwa Victoria inazungumzwa ukurasa wa 148 Unazungumza miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria kwenda katika miji ya Bukoba, Musoma, Mwanza, Nansio, Sengerema, Lamadi, Magu, Misungwi, Kagongwa, Isaka, Nzega, Tabora, Igunga na kupanua katika maeneo mbalimbali ya mji wa Shinyanga. Sasa mpa na bawile kineheruru. Haya yako ukurasa wa 148. Lakini pia ujenzi wa mabwawa mikoa yenye ukame, mikoa iliyotajwa ambayo itajengewa mabwawa ni Seke, kuna bwawa lilijengwa la Seke Ididi Kishapu Shinyanga, lakini yatajengwa na mengine katika mkoa wa Shinyanga ili kumaliza kabisa tatizo la wafugaji kukosa maji pamoja na wananchi wake. Liko ukurasa wa 149. Ndugu zangu, yaliyozungumzwa ni mengi, nitawapotezea muda kuyazungumza yote. Itoshe tu kusema nitamwachia kitabu hiki mgombea ubunge ili akawe anayafafanua pamoja na waheshimiwa madiwani. Lakini ndugu zangu, ninajua kuna changamoto zilizopo katika mkoa huu. Kwa mfano Solwa, najua kuna changamoto ya mahitaji ya vifaa tiba na watumishi katika vituo vya afya vya Tinde, Sumaye na Nindo. Nitavishughulikia hivyo. Lakini pia kuna malalamiko ya wachimbaji wadogo wa dhahabu kijiji cha Mwakitolyo kuhusu tozo ya shilingi 100,000 kwa mwezi na serikali ya kijiji nje ya tozo zingine zilizowekwa kisheria. Nataka mbunge na viongozi wa serikali mkalishughulikie hili. Lakini kuhusu Solwa pia kuna swala la mradi wa maji Mwakitolo kutekelezwa chini ya kiwango. Mkandarasi Haren Construction Company Limited alipewa bilioni 1.4, ilikuwa akamilishe Juni 2020. Kwa sasa amefikia asilimia 60 tu. Huyo kandarasi kamwambieni akamalize mradi huu. Asifikiri kwamba ninagombea siwezi nikachukua hatua. Bado hata sasa mimi ni rais. Naweza nikachukua hatua yoyote hata sasa. Kwa hiyo kandarasi huyo ambaye ni Harem Construction Company akazingatie masharti ya mradi na akamilishe mradi. Watu wa Solwa wanahitaji maji. Shinyanga mjini kuna malalamiko ya watumishi waliopunguzwa kazi Shireku mwaka 2018 kutolipa mafao yao. Malalamiko pia ni ya watumishi waliopo kutolipwa mishahara yao kwa muda mrefu. Ninajua wahusika wameelewa. Hapa mjini pia kuna malalamiko ya wananchi dhidi ya mkurugenzi wa manispaa Shinyanga kubadilisha umiliki wa vibanda vilivyopo stendi ya zamani, soko kuu na soko la Kambarage bila kuwashirikisha wamiliki wa awali, kwa kukiuka masharti ya mkataba kwa kuwapangisha watu wengine. Nataka hili Katambi ukalishughulikie. Nataka hili Katambi ukalishughulikie, na mkurugenzi akaanze kulifanizia marekebisho mara moja. Hapa Shinyanga pia kuna maombi ya wananchi, wanataka kiwanda kifufuliwe, kiwanda cha nyama Kilichopo Old Shinyanga ili vijana wapate ajira baada ya kampuni iliyobinafsishwa Triple S Beef Limited kushindwa kukiendesha tangu mwaka 2014. Nimelipokea. Lakini pia hapa kuna malalamiko ya kutokukamilika kwa barabara ya Ndara Negezi kutokana na kutokuzingatiwa kwenye mpango wa TARURA. Shinyanga oye! Nasema uongo jamani, ndugu zangu? Ili mniachie mimi. Na ninataka Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uko hapa mkuu wa mkoa? Simama tu hapo. Nataka meneja wa TARURA pamoja na TANROADS waliopo waanze kulipangia mpango, walete budget na fedha zitapatikana, nitazitoa za serikali kwa ajili ya barabara hili. Na wewe Katambi ukichaguliwa, hii ndiyo iwe kazi yako ya kwanza kunikumbusha. Usije ukachaguliwa halafu kajisahau. Lakini pia Shinyanga mna malalamiko ya kutofanyiwa matengenezo madaraja ya Mwamaguri na Galamba baada ya kuharibiwa na mvua. Lakini pia kutokukamilika kwa maabara ya shule ya sekondari ya Horandoto. Mambo haya yote yanatakiwa kushughulikiwa. Mimi ndugu zangu, mlinichagua kwa ajili ya kutatua kero. Nataka niwaahidi haya nimeyasikia. Kuna kutokukamilika pia kwa ujenzi wa barabara ya Nkorandoto Mwangongo kilomita 1 kwa gharama ya milioni 528 chini ya Junior Construction Co Limited. Hadi sasa mkandarasi amelipwa 12 milioni tu na ujenzi umefikia 40%. Serikali imlipe kandarasi ili amalize hii barabara. Na hii ni jukumu la manispaa yetu, wana fedha za mfuko wa barabara. Nataka Katambi utakapochaguliwa, kitu kingine ambacho kakiangalie sana ni matumizi ya ovyo ya fedha za mfuko wa barabara ambazo huwa zinatumwa kwenye manispaa na hazifanyi kazi. Kishapu napo kuna malalamiko ya ardhi, ombi la ofisi ya TRA, ombi la kujengewa zahanati, ongezeko la wahamiaji haramu na kadhalika. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Shinyanga, mengi tumeyafanya, lakini yapo pia baadhi ya mengine hatujayafanya na tunataka tuyafanye mengi zaidi, na ndiyo maana tunasimama hapa kuwaomba kura. Mimi ninaamini mkitupa tena kipindi kingine cha miaka 5 tutafanya makubwa sana, tutafanya makubwa. Shinyanga naifahamu, naifahamu sana. Lakini pia ndugu zangu wa Shinyanga ninawapenda sana. Changamoto zipo nyingi, hata changamoto za kulipa mazao ya pamba ni kwa sababu soko la mwaka huu lilishuka bei, lakini tumeshatoa maagizo fedha zitolewe ndani ya serikali zikalipe wale wakulima waliokuwa wamebaki hawajalipwa pamba. Changamoto zote ndugu zangu huwezi ukazimaliza kwa siku moja. Hayupo mtu wa kumaliza changamoto zote. Nyerere alikuwepo akatuletea uhuru, amefanya kazi ya miaka yake 27 bado hakuzimaliza changamoto. Akaja Mzee Mwinyi amekaa miaka 10, alitatua aliyoyaweza, mengine hakuyamaliza. Amekuja Mzee Mkapa amekaa miaka yake 10, ameyatatua aliyoyaweza, mengine hakumaliza.
Amekuja Mzee Kikwete, amefanya miaka yake 10, ameyatatua aliyoyaweza, mengine hakuyamaliza. Na mimi nimekuja nina miaka 5 tu. Msinipime kwa miaka 5, mnipime kwa miaka 10. Ili mjue utendaji wangu ukoje. Kwa wale wanaotoka Ziwa Victoria wanafahamu meli zote zilikuwa zimetulia kule. Wazirankende wanafahamu. Leo tunafufua hizo meli zote zaidi ya 5 na tumenunua meli kubwa zaidi ya bilioni 152. Lakini mtu mwingine anaweza akaja akasema haya yote ni ovyo. Watu walizama mle zaidi ya watu 1000. Tangu izame meli ya MV Bukoba hatukuweza kununua hata boti. Tumejitahidi kwa makusanyo ya fedha za Watanzania, tumelifanya hilo. Mtu atasema haya yote ni zero. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Nimefanya katika kipindi cha Mkapa na nimefanya katika kipindi cha Kikwete. Ninafahamu, bahati nzuri niliwekwa kwenye wizara ya ujenzi, baadaye wizara ya mifugo, baadaye wizara ya ardhi. Nilijifunza matatizo ya Watanzania wengi. Programu hizi zinazofanyika, barabara ya Mwigumbi, barabara ya wapi, nimeshiriki. Ninafahamu changamoto za Watanzania. Leo tunajenga viwanja 11 vya ndege. Tumeshanunua ndege 11. Siku za nyuma kuwa na ndege ilikuwa ni miujiza. Tumenunua ndege kwa keshi. Mtu mwingine atasimama atasema kwa nini tulinunua ndege kwa keshi? Kwa nini hatukukopa? Sasa kipi kizuri? Ununue kwa keshi au ukope halafu ulipe na faida? Kama unazo za keshi, kwa nini uzisubiri? Uzitumie kufanya nini? Na ndiyo maana hata katika bajeti ya mwaka huu, katika miaka 5 inayokuja, tunanunua ndege zingine 5. Na moja itakuwa ya mizigo, ili nyama zetu ziwe zinasombwa zinapelekwa Ulaya, ili maua yetu yawe yanasombwa yanapelekwa Ulaya. Kwa sasa hivi katika magonjwa haya tumetumia ndege kusomba madawa. Huo ndio utajiri wa nchi. Tumeyafanya haya katika kipindi cha miaka 5. Tunanunua ndege 11. Kwa nini msitupe tena miaka 5 mingine tukafanya maajabu? Katika miaka 5 tumeanza kujenga treni ya umeme. Hakuna nchi yoyote inayotuzunguka ambayo ina kilomita nyingi za treni ya umeme. Ziko Ulaya. Lakini leo tunajenga kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa fedha zetu trilioni 7. Na baadaye tunaanza sasa kutoka Isaka, Shinyanga mpaka Mwanza, mpaka Namuere Gineshi badugu bane. Shinyanga oye! Kufanya haya ndugu zangu ni kujitoa sadaka. Hakuna mtu anayefurahi. Eneo hili la Tanzania lina utajiri mkubwa. Tumeibiwa mno. Mapato ya dhahabu tulipoingia yalikuwa bilioni 198. Mwaka huu mapato ya dhahabu ni bilioni 520 na kitu. Hizo hela zilikuwa zinaenda wapi? Ninyi wenyewe ni mashahidi. Pale Mererani tuna madini yetu ya Tanzanite. Tulipozungusha ukuta leo mpaka watani zangu wa Masai wanapata makilo ya Tanzanite. Mbona hawakupata miaka ya nyuma? Ni kwa sababu hayo makilo yalikuwa yanasombwa yanapelekwa na Tanzania tunabaki na mashimo. Nasema uongo ndugu zangu?
Hapa Shinyanga ni majirani wa Kahama, wa Nzega. Tulikuwa na mgodi wa Rusuruti, tumeachiwa mashimo, hatukupata chochote. Mimi nasimama hapa ndugu zangu nikijua ni kwa namna gani tumeibiwa. Ndiyo maana ninawaeleza ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sitaki niwadanganye ndugu zangu, baadaye nikaenda kuhukumiwa siku ya mwisho wa maisha yangu kwamba nilisema uongo. Ninawaeleza ya ukweli kwamba nchi yetu tunaweza. Nchi hii miezi kadhaa iliyopita tumetoka kutambulika kama nchi maskini, sasa ni nchi ya uchumi wa kati, na tumeingia katika kipindi cha corona. Sisi tunapasua. Kwa nini msinipe tena miaka mingine mitano muone maajabu? Kwa nini msinipe tena miaka 5 nikafanya haya nayotakiwa kufanya? Ili siku nikutangulia mbele ya haki, nikiulizwa nitaeleza kwamba niliyafanya haya kwa ajili ya Watanzania. Inawezekana hata nikachaguliwa nikawa napiga deki hata kwenye nyumba za malaika huko mbinguni. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Ni vizuri unapokuwa kiongozi, watu nao waongoza waeleze ukweli. Nani hajui katika kipindi cha miaka 5 wamachinga na mamalishe walivyokuwa wanahangaika barabarani? Ukienda kuuza hapo unafukuzwa, ukienda kukaa hapo unafukuzwa, na saa nyingine unauza tu mchicha tu, ukikaa hapa unafukuzwa. Wapo wangapi wakina mama wengine hawana hata waume, wamemwagiwa bidhaa zao zikaliwa na mgambo. Nasema uongo ndugu zangu? Nikasema tunaweka utaratibu kwamba mama mlishe, machinga na nani ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine, watafanya biashara mahali popote, na badala ya kuhangaishwa hangaishwa, ukienda leo hapa unalipa 1000, kesho unaenda unalipa 2000, wanajipangia tu bei. Kwa mwezi ukizijumulisha ni zaidi ya 30,000 au 60,000. Ukizizidisha kwa miezi 12 ni malaki ya pesa umelipa. Tukasema sisi watakuwa wanalipa 20,000 tu kwa mwaka. Mtu anakuja anawaambia hiyo mmerudishiwa kodi ya kichwa. Watanzania ni lazima tujue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Mara tunaambiwa tutakuwa na taifa ambalo hawalipi kodi. Hata Marekani wanalipa kodi, hata makanisani wanalipa, ndio 10% la fungu la 10. Lakini hata enzi za mitume, nakumbuka Yesu kwenye vitabu aliwahi kusema ya Mungu mpe Mungu na ya Kaisari mpe Kaisari. Shinyanga oye! Kwa hiyo haya mambo ni muhimu katika kuendesha nchi. Tuliamua kutoa elimu bure. Mpaka sasa tumeshatumia trilioni 1.09. Hawa watoto wa masikini wangesoma lini? Unakuta mama ulizaa mtoto, mwanaume akakukimbia, haleti matumizi, haleti chochote, unabaki na watoto labda wawili unawatunza, wanafika wakati wa kusoma shule, huna hela ya kuwasomesha. Serikali tukaamua watoto hawa wasome bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Watoto wetu wameongezeka, wanaoingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 1.600,000.
Kweli haya yote nimefanya vibaya ndugu zangu wa Shinyanga? Kusomesha watoto wenu bure nimefanya vibaya? Mnataka leo mnitoe muweke mtu mwingine atakayeanza kuwalipisha kodi? Shinyanga oye! Shinyanga oye! Kwa ndugu zetu wa Arusha na Moshi, ninyi ni mashahidi, na bahati nzuri mjumbe wa NEC ni kutoka Kilimanjaro. Zaidi ya miaka 30 hawakuwahi kuona treni. Treni iliyoachwa na baba wa taifa iliachwa. Treni hii imejengwa tangu enzi za Wajerumani. Usafirishaji wa ukanda ule walikuwa wanatumia malori na magari, gharama kubwa. Nikakaa chini ya uongozi wenu kwamba ni lazima tuwaonee huruma hawa watu. Mimi mwaka 2015 sikupata kura nyingi kule Moshi, hata Arusha sikupata kura nyingi, lakini ni lazima twende kwa upendo wa Bwana. Usilipe kisasi kwa mtu yoyote, hata ambaye ni adui wako, hata yule ambaye hakupendi. Tumetumia fedha zetu za kutosha, tumepeleka treni mpaka Arusha, na treni sasa itaanza kufanya kazi ili Watanzania wale wa kaskazini waweze kufaidika maisha ya kweli ya heshima ya nchi yao ya Tanzania. Kweli nimefanya vibaya? Tumeanza kupanua viwanja vya bandari zetu kuanzia Tanga, Dar es Salaam na Mtwara. Mafuta yalikuwa, meli za mafuta zilikuwa zinakuja zinateremsha kwanza mafuta Dar es Salaam, halafu yanapelekwa na malori mafuta. Tukasema hapana, meli zitakuwa zinateremsha mafuta Mtwara ili bei iwe chini. Meli zitakuwa zinateremsha mafuta pia Tanga. Tumetumia zaidi ya trilioni 1.2. Tunafanya haya kwa ajili ya kujenga Tanzania. Tumetawanya mitandao ya simu kila mahali. Loroka yomo jongwa na madoka ulehe wibisaka hende hanyempa akwiza do musimu wa maraka kontolera. Hii ni mipango mikubwa ambayo sisi serikali katika awamu ya tano tulipanga tuitekeleze, na ndiyo maana tunakuja tena kuwaomba, kwa sababu tukiwaachia watu wengine wataturudisha nyuma tulikotoka. Na mimi katika hawa wote wanaozunguka sijamuona hata anayeweza kufikia robo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Shinyanga, tunawaomba kura. Wangapi watanipa kura ndugu zangu? Hebu tunyoshe hivi mikono. Shinyanga oye! Are serema, are serema, serema serema, Shinyanga serema, maendeleo serema, are serema, Katambi serema, madiwani serema, wabunge serema. Shinyanga oye!